Na Mheshimiwa mbunge taarifa alisema haipokei. Huu ni mwongozo wa kiti, tunaendelea. Mheshimiwa, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kama nilivyoitaja kanuni hiyo inatupa nafasi ya kusimama muda wowote kuomba mwongozo kuhusu jambo ambalo limetokea bungeni mapema ili Spika atoe ufafanuzi kama linaruhusiwa ama la. Mheshimiwa Spika, muda mfupi uliopita mbunge Sigrada Mligo alitoa taarifa na wewe ulimwelekeza mchangiaji Mheshimiwa Mayenga kama anaipokea ama haipokei taarifa hiyo. Badala yake Mheshimiwa Mayenga alisema kwamba mbunge Mligo hajitambui. Nataka mwongozo wa Spika kwa kuzingatia kwamba bunge hili pamoja na mambo mengine linaongozwa na mahitaji ya lugha ya kibunge, iwapo kauli hiyo kwamba mbunge hajitambui inaruhusiwa katika bunge hili na kama inakidhi masharti ya kanuni ya 74 kifungu cha kwanza aya ya J ambayo pamoja na mambo mengine inazuia mbunge yoyote kumsema vibaya mbunge mwingine. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Bunge, amesema Mheshimiwa Ado Shaibu akiomba mwongozo wa kiti kwa kutumia kanuni yetu ya 79 na ni kuhusu wakati Mheshimiwa Sigrada alivyotoa taarifa kwa mchangiaji Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga. Lakini kama utakumbuka Mheshimiwa mbunge, wakati Mheshimiwa alivyopewa taarifa nilimuuliza kama taarifa hiyo anaipokea haipokei, lakini alisema taarifa haipokei. Kwa hiyo mwongozo wa kiti ni kwamba baada ya kusema kauli hiyo alihojiwa na kiti kama kwa mujibu wa kanuni taarifa anaipokea au haipokei, na Mheshimiwa mbunge taarifa alisema haipokei. Huu ni mwongozo wa kiti, tunaendelea. Nimtaja Mheshimiwa Christina Solomon Mndeme, atafuatana na Mheshimiwa Kakulu Buchari Kakulu, Mheshimiwa Hija Hassan Hija ajiandae.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.